Za jioni.
Salama.
Naona unatoka.
Ndo natoka hivyo. Odi.
Karibu.
Jambo.
Jambo, shikamo.
Hivi Mwarabu nimemkuta kweli?
Nkatoka.
Kaenda mbali kwani?
Mimi sijui.
Ah, basi sawa, mimi naenda.
Mama mjumbe. Hadi wewe. Hadi wewe mama mjumbe. Sawa, haina shida. Mimi naenda.
We Asma. Mungu wangu mtoto jamani. We mimi naenda.
Aya, hivi mama mjumbe, baba akija nimwambiaje?
Wewe unanichanganya. Mwambie mama mjumbe.
We nakumbuka mdogo kipindi kile, nagombania magari nende shule. We nikirudi nyumbani mama nile, we nipendeze nivae sale sale. We nikiko
Oh, James.
Vipi ndugu yangu?
Poa, inakuwaje?
Shwari aisee, huko tokako.
Uko fresh tu mwanangu.
Sasa mbona unanikunjia sura aisee?
Sema kukunjia sura. Wewe mshikaji wangu, mimi nakutafuta wewe kila siku mshikaji wangu. Yaani nimekufanyia kazi lakini mwanangu ananiletea mimi. Wewe unaleta mimi arusho yeye.
Hebu subiri kwanza. Nakuja, sawa?
Oh, hem subiri kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kwanza. Ngoja kidogo.
Kaka samahani.
Odi. Odi. Karibu. Mambo leo.
Poa.
Na wewe leo hujaenda shule?
So unajua darasa saba nafanya mtihani.
Na nilikuwa nishasahau kama darasa saba anafanya mtihani. Bado tu zamu yetu.
Wewe mtaani kwetu leo kuna mtoto kahamia, ni mrefu ila hataki kucheza na wenzie.
Kwani hujamwambia au?
Sijamwambia, namuogopa.
Kwanza huyo mtoto wenyewe mrefu ndo nani? Anaitwa nani? Eh?
Vipi?
Samahani, simu yako inapiga?
Oh, subiri mwanangu. Niambie.
Nilikuwa naomba niazime mara moja, kuna mtu nataka nimpigie nimwambie nakuja.
Atakwambia?
Nimwambie nakuja.
Vipi ligoma hili?
Si unaelewa ndugu yangu, natakiwa mtu nijiongeze mapema kabla yule mtu wa vitoto vya 2000 hajaja.
Kwa mwanangu katika kazi ambazo zile daila wimo.
Nisikilize kwa taratibu. Si unajua yupo hapo. Ndio hivyo mwanangu.
Sema nini? Mimi kikubwa nichokuitia hapa mwanangu pia na mazingira yangu. Sawa. Ile mazingira yangu mwanangu zingatia, au sio?
Sasa nisikilize. Na hii ni moja kati ya kazi. Sawa. Kwa hiyo ngoja basi nichukue na nili yangu hapo maelekezo tuingie mtaani. Maana kuna kazi natakiwa bado tufanye mtaani. Kuhusu mazingira yako yale usijali.
Leo lakini.
Leo.
Bali nakusikilizia. Mimi nakusikilizia hapa. Changamka na kusubiria.
Ni mtoto wa Mwarabu ule mzee wa makoti.
Hey. Haya, vaa viatu tuondoke.
Tena mwanangu.
Wallet yangu.
Wallet yako tena?
Eh.
Wallet yako sasa imefanyaje sasa wallet yako?
Wallet ilikuwa ndani ya suruali, sasa sioni.
Sasa wewe simuulize shemeji huyo hapo, unaweza mimi za wallet wakati kuna mkeo ndani huko. Wewe bwana ya ucho mwanangu. Za wallet yako.
Mbona saa yupo?
Haonekani? Amosha masiala mwanangu. Haonekani vipi tena?
Asali wangu wa moyo kutwa na jiramba, wendo asali wangu wa moyo kutwa na jiramba. Mama niombe kwa Mungu wangu nikikosa nitete, kwa ndugu zangu kwanza mama niombe kwa Mungu wangu nikikosa nitete.
Ehe, bora nimeona. We kiranja usafi na wewe Monta. Nimechapa kwa ajili ya usafi, nimechapa kwa ajili ya makelele. Nani kaliandika jina langu?
Hatujui.
Alafu nyie msiletee habari za kiusela. Mimi nimechapa kwa ajili yenu.
Pisha tupite.
Sitaki.
Chap kwa haraka, hebu tupishe.
Sitaki.
Pisha.
Sitaki.
Mambo zenu.
Poa.
Mi nataka tuwe marafiki. Mimi jina langu naitwa Husna na babangu anaitwa Mwarabu.
Ndio baba yako mzee Makoti?
Ndiyo.
Mimi ni kichuya, napanga wote marafiki, twende huku.
Achana naye.
Twende sisi na dada zako tuende tukacheze. Wewe unaenda na huyu mvulana?
Sawa, na nyinyi mnaitwa kina nani?
Mimi hapa naitwa Neifati.
Naitwa Doris.
Haya, twendeni.
Mama niombe kwa Mungu wangu nikikosa nitete, kwa ndugu zangu kwanza mama niombe.
Nitafuata huko huko muendapo.
We nakumbuka mdogo kipindi kile nagombania magari nende shule, we nikirudi nyumbani mama nile, we nipendeze nivae sare sare, we
Naam, Mr. Patrick.
Kwa basi.
Kwema za siku mbili tatu.
Sasa tuko sawa kabisa.
Sasa hizi kamanda.
Ah, safi kaka.
Pole na majukumu.
Asante kaka.
Mr. Sema.
Naam.
Kwa nimekuja na Afande Neli kuhusu ile michakato yetu ya kazi.
Kiongozi, kama mlivyoongea na Mr. Patrick, tulikuja kumtoa Mwarabu kwako.
Kumbuka.
Ya. Tukapeana na maelekezo mengine. Nashukuru kwa ushirikiano wako.
Ah, usijali kaka, tuko pamoja.
Asante sana. Mr. Patrick,
Yes, Mr.
kama nilivyokuelezea, tulikuwa tunahitaji kuonana na kijana, lakini lengo letu kubwa
Ndio.
atukutanishe na bosi wake. Sidhani kama ulimgusia hilo.
Hilo ondoa shaka kaka. Hilo ondoa shaka kabisa.
Ulifanya vyema. Afande Neli,
Ndio kaka.
tumefanya kazi nyingi sana. Nafurahia utendaji wako wa kazi. Nafikiri hata viongozi wako wanapendezwa na utendaji wako pia. Ila kuna kitu kimoja nataka tusaidiane mimi na wewe.
Sawa kaka, hilo hamna shida.
Nashukuru. Kiongozi, nilivyokuja ofisini kwako nilimkuta dada mmoja, inspector nafikiri cheo chake.
Huyo ndo bosi wangu.
Ya, nina kazi za kufanya nyingi sana na nyinyi, ila kwa ugumu wa kazi ulivyo, nahitaji unikutanishe na ule bosi wako. Nina mengi sana ya kuongea. Tusipoteze muda, nikuachie uende ufanye shughuli zingine. Leo nitakupa zawadi kidogo, ila ukifanikisha hili swala langu, kuna kubwa zaidi linakuja.
Sawa kaka, usijali. Tuko pamoja.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Mr. Patrick,
Yes, Mr. Tuseme.
nilikuwa na genge kubwa sana niliyojua naweza kufanya nalo kazi, ila mwisho wa siku nilipunguza lote nikabaki na wewe kwa sababu ya umakini wako. Kama nilivyokueleza, tuna kazi nyingi za kufanya. Tunamuongeza Neli kwa sababu shughuli zetu bila serikali hakuna tunachoweza kufanya. Tutajikuta tunaingia shimoni. Hawa ndio wa kutulinda. Kwa hiyo nakuomba usimwache huyu kijana. Bwana Neli, fanya hilo swala, utukutanishe na bosi wako, ila kabla ya chochote, kabla ya kukutana na mimi, maelekezo yote utampa Mr. Patrick.
Sawa kaka.
Mr. Neli,
Ndio kaka.
hiki nitachokupatia usiite rushwa, ni zawadi tu, na ni zawadi ndogo, ila ukinifanikishia swala la kukutana na bosi wako, kuna kikubwa zaidi.
Hilo kaka, ondoa shaka. Hilo tunalimaliza kabisa. Hili
Nitashukuru sana,
kaka, hili imeisha.
nitashukuru. Hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Hili imeisha kaka. Hili imeisha kabisa.
Ni zawadi tu.
Asikwambie Patrick nipe hata kidogo, hapana, huyo tutamalizana na mimi.
Ni zawadi.
Hiyo ni zawadi tu.
Sawa kaka, hili imeisha.
Patrick,
Yes, yes. Kazi nzuri. Tuko pamoja, tuendelea kufanya vingi vikubwa. Mr. Neli atakuwa msaada wetu kwetu.
nashukuru sana, nashukuru sana.
Tutashirikiana naye vizuri. Vingi atafaidi kwa sasa.
Sawa kaka. Hamna shida.
Niwatakie siku njema.
Sawa kaka.
Naye pia.
Kuna la zaidi?
Mimi nadhani tutawasiliana.
Ama tunaongozana wote.
Nashukuru sana. Hapana.
Basi tutawasiliana, sio
Ila tuko njia moja, lakini nafikiri mbele tutaachana.
Haina noma.
Asante sana.
Haya, sawa kaka.
Asante sana boss.
Haya.
Nimempata kukutapa na kitoto cha 2000. Sio unaelewa? Sio ananiambia Mbeya, sio vipi afa kutapa umejikunyata. Wa kujikunyata 1999 jumlisha moja unapata 2000. Sio unanielewa James? Afu dakika mwisho nasikia wewe askari. Kwada. Wewe na askari wapi na wapi afu kwa dakika mwisho wao nitakuja kukushona tuonekane si wabaya.
Chopincho. Wewe mbona sikuelewi wewe?
Utanielewa kwa sababu wewe kila ukikutana na mimi unanikanyagia. Oh, huyu hafai, huyu mbaya, huyu vipi? Dakika ya mwisho hizi ndevu zako zilizokuwa nao sisi wauni, sisi kwetu sisi mabuzi.
Nisikilize, sawa? Naomba tuheshimiane.